وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Kama tulivyoahidiana katika majlisi iliyopita kwamba baada ya kumaliza tafsiri ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr, ilikuwa ni aya ambayo inazungumzia sehemu katika historia ya uchawi. Ikaonekana kuwa ni vyema tupate angalau muhadhara mmoja tutakaozungumzia kuhusiana na mambo ya ruqya kwa ujumla wake, na tukapendekeza anwani hiyo iwe dawabitu arruqyati shar'iyya, vidhibiti vya ruqya ya kisheria. Dawabitu arruqyati shar'iyya, vidhibiti vya ruqya ya kisheria. Hii ni anwani kuu, na chini ya anwani hii tutagusia vitu kadha wa kadha kwa mujibu wa muda vile ambavyo utaturuhusu. Pa kuanzia safari yetu ni taarifu ruqya. Kwanza tujue ruqya ni nini, ambapo Kiswahili wanaita zunguo bifathi zai, Zunguo tofauti na zinguo. Zunguo ZU ndo arruqya kwa lugha ya Kiarabu. Wanasema arruqya kalimatun mafhuma. Ruqya maana yake ni maneno yenye kufahamika, mashrua, yanayokubalika kisheria. Tuqalu ala sabili duai, maneno ambayo yanasemwa kwa maana ya kuomba, fi hadrati maridhin, pale panapokuwa na mgonjwa, rajaa shifa, tena anasemwa haya maneno kwa kutaraji yule mgonjwa apone. Kalimatun mafhuma ni maneno yenye kufahamika maana yake, yanayokubalika kisheria, ambayo yanasemwa nia ikiwa ni dua tunayomwombea mgonjwa kwa kutaraji kwa dua hiyo kwa idhni Allah apone. Hii ndiyo arruqya au zunguo. Ruqya hii imegawanyika sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza ni arruqya ash-shar'iyya, ni ruqya inayofaa kisheria, na sehemu ya pili arruqya shirkiya, ni ruqya ya kishirikina ambayo haifai katika sheria ya Kiislamu. Lakini hii inaturudisha nyuma kidogo, tuangalie historia ya kupatikana ruqya. Qala Abu al-Abbas al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, Abu al-Abbas al-Qurtubi Allah mrahamu anasema, innal asla fi ruqa kana mamnu'an, asli katika ruqya ilikuwa ni katazo. Hadithi naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anir ruqa, Bwana Mtume amekataza mazunguo. Hii ndiyo asli. Kwa nini amekataza? Anasema liannahum kanu yarquna fil jahiliya biraqin huwa shirk, kwa sababu kabla ya Uislamu walikuwa wanatumia ruqya ambazo ndani yake zina ushirikina. Kwa hiyo likaja katazo kwamba ruqya marufuku, haifai. Thumma innahum lamma aslamu, Kisha baada ya watu kuingia kwenye Uislamu, mana'ahum an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam saddan lidhari'a, mwanzo mtume akaendelea na hiyo marufuku ili kuzuia mwanya watu kufanya mazunguo ya kishirikina, kwa kuwa bado imani haijaiva mwanzo wa Uislamu. Kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinakatazwa kwa sababu vikiruhusiwa huenda watu wakateleza wakaingia katika ushirikina ambao si muda mrefu tangu wauache. Kwa hiyo mwanzo wa Uislamu ikawa ruqya haifai. Watu wanatibiwa vipi? Au wanatibiwa tu kwa dawa hizi za kawaida, labda mitishamba na dawa walizokuwa wanazijua hapo mwanzo, tofauti na ruqya. Sio kwamba matibabu hayakuwepo, yalikuwepo, sababu arruqya ni aina katika aina ya matibabu, wala sio mwisho wa matibabu. Ndio maana sasa hivi tuna matibabu haya yanayoitwa ya kizungu, lakini si ya kizungu, tunaweza kusema ya kisasa, na katika lugha mbovu ambazo zinatumika na Waislamu pia tumebebwa lugha ya kizungu kuwa ndio lugha ya kitaalamu. Sawa sawa. Yaani mtu atataja kitu kwamba hiki Kiswahili kinaitwa hivi, lakini kitaalamu kinaitwa hivi. Kitaalamu anamaanisha kizungu. Hivi wewe Muislamu lugha yako ya kitaalamu ni kizungu? Kitaalamu maana yake kielimu. Kitaalamu sinatokana na neno al-ilm. Na elimu yako wewe ni qala Allahu qala Rasulullah, hizi nyingine mkia. Kwa hiyo lugha yako ya kitaalamu ni al-lughatul arabiyya, kwa sababu ndio lugha ya Qur'an na ndio lugha ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo dawa zilikuwepo alhasil, kama ambavyo hivi sasa kuna ruqya na kuna dawa nyingine. Kwa hiyo Mtume aliendelea na katazo la ruqya mwanzo wa Uislamu, watu wakawa wanatumia dawa nyingine ili kwenye hii ruqya wasije wakaruhusiwa alafu wakaingia katika ushirikina. Anaendelea kusema Abu al-Abbas al-Qurtubi, thumma innahum lamma sa'aluhu, lakini baadaye masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in walimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa akhbaruhu annahum yantafi'una biha, na wakamueleza kwamba hizi ruqya wananufaika nazo, kwa maana mgonjwa anasomewa na biidhnillahi anapona. Qal, Bwana Mtume akawaambia, a'ridu alayya ruqakum, kama ndio hivyo hebu njooni mnisomee hizo ruqya ambazo mnasomeana na mnaona zina manufaa. Kwa hiyo wakawa wanamueleza Mtume, tunasoma moja, mbili, tatu, tunasoma aya hii, tunasoma aya hizi. Mwisho Mtume akasema la ba'sa birruqa, kama ndio hivi si vibaya kufanya ruqya, lakini kwa sharti ma lam yakun fihi shirkun, madamu kwenye hiyo ruqya hakuna ushirikina. Hizi mlizonionyesha na kunisomea ziko sawa, lakini niwape kanuni ya kudumu kwenye ruqya. La ba'sa birruqa, si vibaya kusomeana mazunguo, ma lam yakun fihi shirkun, madamu ndani ya hayo mazunguo hakuna ushirikina. Kwa hiyo kwenye mtiririko huu ndo unakuta kuna makundi mawili ya ruqya. La ba'sa birruqa, arruqyatu shar'iyya, hii ruqya iliyopitishwa na Mtume na kuidhinishwa ndiyo ruqya ambayo inaitwa ruqya ya kisheria. Tutaijua kwa undani zaidi kadri tunavyosonga mbele. Ma lam yakun fihi shirkun ni aina ya pili ya ruqya ambayo ni arruqyatu ashirkiya. Maana yake nini? Hii ambayo inaitwa arruqyatu shar'iyya ndiyo inayofaa, na hii inayoitwa ruqya ya kishirikina, jibu unalo kwamba ruqya hii haifai. Twende kwenye nukta nyingine kwa haraka haraka. Ruqya inaweza kusomwa kwa kiumbe gani? Tumezoea sisi wanadamu tunasomeana ruqya, kwamba wewe unapoumwa si jambo la ajabu kutibiwa kwa njia ya ruqya. Lakini je, ruqya inaishia kwa wanadamu tu? La. Anasema Dr. Saadi Said, mtunzi wa kitabu Al-Hasad, anasema waruqya la takhtasu bil insan, ruqya si maalumu kusomewa kwa binadamu tu. Juzi kuna grupu fulani ilitumwa picha, watu wamezunguka gari, wameshika juzuu, inaonekana kama vile wanaisomea ile gari eh? Likaja swali, inafaa hii? Nafikiri haijajibiwa kwa sababu ile gari haiko Tanzania, nafikiri haikuwa muhimu sana kujibu.
Na wale waliokuwa wameizunguka gari pia sio Watanzania, nafikiri Bangladesh huko kwenda mbele. Kwa hiyo haikuonekana kwamba kuna umuhimu wa kujibu haraka haraka sana, kwa sababu Watanzania hatufanyi hivyo. Lakini je, inafaa kumsomea ruqya asiyekuwa binadamu? Kama hivyo gari yako mathalan, au umeinunua simu yako nzuri mashallah, ukaamua uipige ruqya, angalau ruqya ya kuilinda na vijicho vya mahasidi, maana kuna watu hawakupendi kwenye kazi yako. Au simu umeinunua tu, siku ya pili simu imefeli, maskini bado kinyuli, ukaona hii simu kuna mtu kaipiga aini. Je, aini inaweza kuingia kwenye simu? Na je, vitu kama hivi vinaweza kusomewa ruqya? Kwa hiyo anasema Dr. Saad, wa ruqya la takhtassu bil insan, ruqya si maalumu tu kwa binadamu, wa innama tushra'u likulli ma asabathu al-ain. Ruqya inafaa kwa kila ambacho kinaweza kusibiwa na kijicho, min hayawani, ikiwa ni mnyama. Ng'ombe wako maskini, wewe unakamua ng'ombe kazaa maziwa mingi, kaja mteja siku ya pili unakamua pakavu, ukahisi inawezekana wateja wa jana kuna mmoja pale na yeye ni mfugaji alinionea choyo, akampiga aini ng'ombe wangu, unampiga ruqya. Sawa mzee? Min hayawani, awe ni mnyama anaweza kupigwa ruqya. Wa jamadin, na hata vile visivyo viumbe hai kama simu mfano wa gari. Wa nabati, na hata mimea inapigwa ruqya. Kisha mwisho akasema kullu ma yutlaqu alayhi wasfu ni'ma, bali kila ambacho kinaweza kuitwa neema kinaposibiwa na aini kinapigwa ruqya. Sababu kila neema inaweza kuhusudiwa kwenye aini, anaweza kuathirika wewe mwenye neema au inaweza kuathirika neema yenyewe. Na huyu shekha ameeleza kwenye kitabu chake kwa baadhi ya mifano kwamba mtu alikuwa na gari lake, gari zuri kabisa jipya, amelipaki tu sehemu hivi mtaani, wala hakuna itilafu yoyote, anakuja kuwasha gari aliwaki maskini, inakataa kuamka injini, akifungua hamna tatizo. Nini shida? Shida haijulikani. Lakini akaambiwa huu mtaa kuna mtu mmoja ana kijicho sana, na watu wa vijicho wanajulikana, na wao wala hawaoni tabu kutangaza kwamba wana vijicho au wana husda, kwamba huyu mwacheni tu aringe, nitamuonyesha. Utamuonyesha una nini wewe kama sio kijicho? Bastola huna, utamuonyeshaje kijicho hii? Yule bwana akaambiwa kuna mtu ana tabia hii. Basi alichokifanya akamleta yule mtu akamwambia utatawaza kwenye haya maji. Akamwandalia ndoo ya maji. Sababu katika matibabu ya kijicho pale unapomjua aliyekusibu na kijicho unatakiwa umpe maji aoshe angalau mikono, uso, yale yanayobaki unamwagia yule aliyesibiwa na kijicho kwa nyuma, inapendeza zaidi. Ni dawa hii. Ukimjua yule ambaye amekusibu na kijicho. Sasa akamwambia wewe bana umekatiza hapa na wewe unajulikana hapa mtaani una aini. Chukua maji, hebu osha osha angalau mikono nini, yatakayobaki nipe. Kweli yule bwana akaosha osha mikono, yale yaliyobaki akayachukua akayamwaga kwenye injini. Kuwasha gari kawaka. Naambieni mafundi magari, tangulini maji akawa ni dawa ya injini. Maji kawaida, maji sio dawa ya injini. Inawezekana ikawa maji yanadhuru injini, lakini baada ya maji kumwagwa gari ikawaka, kuonyesha kwamba hivi vitu vinaweza kuathirika kupitia jicho la mwenye jicho au wivu wa mwenye wivu. Kwa hiyo ruqya inaweza kusomwa kwa binadamu na viumbe vingine tofauti na binadamu. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad habari inayomhusisha mtu mmoja ambaye anaitwa Abdullahi As-Saji. Wanasema huyu Abdullahi As-Saji alikuwa kwenye msafara na baadhi ya watu wanakwenda kuhiji, na alikuwa na ngamia wake masha Allah, anakwenda mwendo kasi. Katika ule msafara kuna mtu mmoja ana husda, ana kijicho. Watu wakamwambia, ngamia wako huyu akionekana na fulani itakuwa shida, angalia namna fulani asimuone huyu ngamia. Akamwambia laysa lahu ilayhi sabil, huyu mwenye kijicho hana namna ya kumfikia huyu ngamia wangu. Sawa, sisi tumetoa tahadhari bana.
Na anayetoa tahadhari halaumiwi. Kweli ikatokea huyu bwana alimwacha ngamia wake sehemu fulani, yule mwenye kijicho akaja akamtazama, kweli akamuonea choyo, akamtazama yule ngamia, ngamia akadondoka pale pale chini ti, anatapatapa hivi. Mwenye ngamia karudi akaambiwa, unaona yule fulani tulokuambia amekuja na ngamia wako hali yake sasa hivi ndiyo hii. Ile bwana akampiga ruqya yule ngamia, akasema bismillahi habsun habisun wa hajarun yabisun wa shihabun qabisun radattu ayna al'aini alayhi wa ala ahabbi an-nasi ilayhi farji' al-basara hal tara min futur thumma irji' al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir faqamat an-naqatu la ba'sa biha. Baada ya kusoma haya maneno ambayo ni sehemu katika ruqya, yule ngamia akasimama akawa anatembea vizuri kabisa. Tayib, tukitoka hapo ni yapi masharti sasa ya ruqya ya kisheria? Hii ni katika nukta muhimu. Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala anatueleza kwenye kitabu chake Fathul Bari, sherehe ya Sahihul Bukhari, anasema qad ajma'a al-ulama, wameafikiana wataalamu wa sheria, ala jawazi ruqa, juu ya kufaa kwa mazunguo, inda ijtimai thalathati shurut, pale anapopatikana masharti matatu. Kwa mukhtasar, sharti la kwanza an yakuna bikalamin tayyib, kalamullah au asma'ihi au sifatihi. Ruqya iwe kwa maneno mazuri. Maneno mazuri maana yake maneno yanayokubalika kisheria, maneno ya Allah, sifa zake na majina yake. Ndio maana unakuta watu wanaosoma ruqya ya kisheria anatumia tu vitu viwili, imma Qur'an au dua zilizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Na zipo hizi, ila sitozitaja kwa sababu muda wetu sidhani kama utaruhusu kwenda huko kufundishana usome aya gani usisome aya gani. Lakini kwa yule ambaye anataka rejea kitabu As-Sarimul Battar, ni miongoni mwa vitabu vilivyokusanya aya hizo pamoja na hizo dua tulizofundishwa na Rasulullah kama mfano. Kwa yule ambaye anataka rejea anaweza kurudi kwenye kitabu hiko na vitabu vingine vidogo vidogo ambavyo vimekusanya hizo aya pamoja na hizo dua. Kwa hiyo shartu al-awwal an yakuna bikalamin tayyib ka kalami Allah au asma'ihi au sifatihi. Ruqya iwe kwa maneno mazuri kisheria kama vile maneno ya Allah au sifa zake au majina yake. Sifa zake na majina yake, na maana kwenye kumuomba labda utatumia sifa na majina au kusoma tu Qur'ani moja kwa moja. Na taban dawa kubwa ni al-Qur'an katika ruqya, iwe ni kwa maradhi ya moyo au kwa maradhi ya kiwiliwili. Mtashangaa maswahaba walikuwa wanajitibu kwa Qur'an hata pale wanapong'atwa labda na nge, mtu kang'atwa na nyoka au anajipu, anasoma ruqya, anasoma Qur'an. Na wanasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alishawahi kufuatwa na bwana mmoja ana majipu, ampe dawa, akamsomea ruqya. Waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi, majipu yakakauka. Hii aya inazungumzia habari za Nabiiullah Nuh wakati ile gharqa ndio imeshuka tufan. Allah anasema waqila ya ardu bla'i ma'aki, tukatoa agizo kwamba ewe ardhi meza maji yako. Sasa maji yalikuwa yanatoka chini kwenye chemchemi. Wa ya samau aqli'i, na ewe mbingu tanzuka, mvua ikatike. Kwa hiyo akaangalia huu mnasaba kwamba ardhi imeambiwa inyonywe maji na mvua kule ikatike, maana yake pabaki pakavu. Kwa hiyo hii inaweza ikafaa kwa majipu. Akaisoma kweli na majipu yakapona. An yakuna bikalamin tayyib, ruqya iwe kwa maneno mazuri, maneno ya Allah au majina yake au sifa zake. Sharti la pili anasema Ibn Hajar, wa an yakuna billisani al-arabi, ruqya isomwe kwa lugha ya Kiarabu. Hili ni sharti, lakini wanachuoni wameliongezea wakasema au bima yu'rafu ma'nahu, kama itakuwa sio kwa lugha ya Kiarabu, kwa maneno mengine ambayo inajulikana maana yake.
Na taban ilikuwa kawaida wazunguaji wakati huo, wale ambao wanatumia zunguo lisilokuwa la kisheria, kuna maneno wanayasema wao ni Waarabu lakini hayapo katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kutoa tahadhari wakasema iwe kwa lugha ya Kiarabu, kwa maana ikiwa sio hadithi sio Qur'an, Waarabu wenzako watajua kitu gani hichi unachosoma. Je, maana yake ni sahihi au sio sahihi? Kwa hiyo sharti hili limeongezewa kwamba iwe kwa lugha ya Kiarabu au kwa lugha nyingine inayoeleweka maana yake. Na hapa ni pale ambapo kile kinachosomwa sio Qur'an. Sababu kama ni Qur'ani isomwe kwa lugha yake ya Kiarabu. Inawezekana ni dua nyingine, ewe Allah mponye huyu mgonjwa, inafaa pia. Hii si lugha ya Kiarabu lakini inaeleweka maana yake na ni dua sahihi. Sharti la pili. Sharti la tatu anasema an ya'taqida anna ar-ruqyata la tu'athiru bidhatiha bal bidhati Allah ta'ala. Aitakidi anayesoma na anayesomewa kwamba ruqya kama ruqya haina athar, bal athari yake inakuja pale Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka. Haya ni masharti matatu makuu ambayo wanachuoni wameafikiana juu ya masharti haya kama alivyoeleza Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu chake Fathul Bari. Hayatu ruqya, sampuli za zunguo. Kuna namna tatu kuu ambazo wanachuoni wamezipasisha kwamba zinaweza kutumika katika kusoma zunguo. Aina ya kwanza, an yadaa arraqi yadahu al-yumna ala ra'si al-marid au mawtin al-alam thumma yaqra'u ar-ruqya bi sawtin masmu' wa lahu an yanfutha ala al-marid. Yule anayesoma ruqya amwekee yule mgonjwa mkono wake wa kulia juu ya kichwa chake au sehemu yenye maumivu, kisha aanze kusoma Qur'ani kwa sauti yenye kusikika, na si vibaya akawa anampulizia pulizia kama vile anamtemea mate. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, lakini mate hayatoki, eh? Usimtemee mate kama vile unampulizia, inaitwa an-nafath. Hii kavu haina mate, ataflu ndio ina mate mate kidogo kwa mbali, lakini an-nafath upepo mwingi zaidi kuliko mate. Hii ni aina ya kwanza, kumwekea mgonjwa mkono wako wa kulia ima kwenye kichwa chake au sehemu ya maumivu, inawezekana kwenye shingo au kwenye mguu, kisha ukaanza kumsomea Qur'an zile aya ambazo zinaitwa kuwa ni aya za ruqya. Je, hili lina dalili? Naam. Saad ibn Abi Waqqas kuna kipindi fulani radhiallahu ta'ala anhu aliumwa, na alikuwa na mwanawe ambaye anaitwa Aisha radhiallahu anha, na alikuwa ndo mtoto huyo mmoja tu wa Saad ibn Abi Waqqas kama wanavyosema, na ndio maana wakati anataka kufariki akataka kuacha wasia kwamba atoe hata theluthi mbili za mali yake. Mtume akamwambia ni nyingi. Yeye kuona kwamba anayerithi ni mwanamke huyu, atapeleka wapi mali? Ataolewa, atamnufaisha huyo ambaye atamuoa. Kama ingekuwa ni mtoto wa kiume kweli ndo ataendeleza mali. Si ndivyo tunavyoelewa kwa wale ambao tuna mali kama mimi? Watu wenye mali wanatamani sana watoto wa kiume. Lengo nini? Amrithi tu katika mali yake, na hakuna zaidi ya hapo. Anajua wa kike huyu ataolewa, mali itapotea. Sasa kama najua mali itapotea, tuozeseni sisi mashehe tu tuitumie katika haki. Saad ibn Abi Waqqas alikuwa anaumwa huyu. Bwana Mtume akamwekea mkono, kisha akaomba hii dua, Allahumma shfi Sa'dan wa atmim lahu hijrata, ewe Allah mponye Saad na umkamilishie hijra yake. Al-Imam al-Bukhari hii hadithi ameitaja kwenye mlango babu wad'i al-yadi 'ala al-marid, mlango unaozungumzia kuweka mkono juu ya mgonjwa. Hii ni aina ya kwanza. Hapa panaweza pakazuka utata kama yule ambaye anasomewa ruqya ni mwanamke, kwa sababu mwanamke pia anasomewa ruqya na inafaa mwanamke kusomewa ruqya na mwanamme, jaizun shar'a, lakini kuna masharti wanachuoni wameyaweka. Sharti la kwanza, alla yakhlu waraqi biha, huyu anayemsomea mwanamke asiwe naye faragha. Mwanamke awe na mahramu wake, baba yake, mume wake, kaka yake, Mwanawe wa kiume awe ndio anamdhibiti mama, hata kama hafurukuti, lakini mtoto awepo pale. Na huyu raqi naye anafanya nini? Anasoma. Lizingatieni hilo jamani. Sasa akija mtu anataka kusoma ruqya, wewe ndio mume, anakuambia toka kidogo, tuachie nafasi, huyu mtimue, usitoke, atoke yeye. Kwa hiyo sharti la kwanza, alla yakhluwa biha, asiwe naye faragha, lazima mahram awepo. Sababu hawa wanaosoma ruqya nao vile vile wana maini, wana moyo na damu inazunguka. Sharti la pili, alla yamassa min jasadiha illa ma da'at alhajatu ilayhi, asiguse katika mwili wa huyo mwanamke isipokuwa patakapokuwa na haja, na dharura inakadiriwa kwa kiasi chake. Kama kuna haja ya kumgusa mwanamke sehemu fulani kimatibabu itafaa, ila wengine huwa wanapitiliza. Yani ile tu mmeingia kashaika mkono juu ya kichwa cha mke wako, unatakiwa mtazame alafu mkate kibao. Mbona mgonjwa katulia, au mkono wa nini? Sio kwamba kaleta fujo, wewe mwenyewe amekushinda, labda akusaidia, akatulia tu. Anatakiwa akae kule, wewe ndio umekaa na mke wako hapo. Yaani imekuwa tabu, tafrani, mwanamke anataka kujifungua nguo, inawezekana akakusaidia. Lakini kuna wengine kwa raha zao. Mimi zamani nilikwenda kwenye ruqya moja, mpaka leo siisahau ile ruqya, ilikuwa ya ajabu. Allah atusameh. Nilichukuliwa kama nyoka. Yaani tumekwenda kwa mtu kusoma ruqya, tuliyokuwa tunamsomea ni mwanamke, wala hakusumbua yule mwanamke. Yeye nilikuwa akatulia tuli, Masha Allah. Sisi tumemzunguka tukiwa wanafunzi tunasoma, tuna mwalimu wetu. Mwalimu kichwa cha mwanamke kakiweka hapa, kakipakata yani. Sawa sawa. Tukasoma ruqya, tukasoma ruqya, akaagiza jagi la maji. Jagi la maji likaletwa. Akachukua maji, akawa anamwagia hapa katikati ya kifua. Yaani mpaka pameloana anachukua kabisa, anapiga piga hivi. Wa kike sio wa kiume. Yaani ingekuwa wa kiume inafanana, wa kike huku unataka nini? Yaani kama kuna haja ya kumwagia maji amwagiwe na mtu mwingine. Kama lazima umwagie wewe, mwagie bila kumshika. Lakini ndio ule wasaa ambao tunaufungua au wanaofungua hawa ambao wanasoma ruqya, wanaingia katika matatizo. Mpaka mtu unatengeneza wasiwasi kwamba kweli nina shida, lakini kweli ruqya hii, sababu hujui, unabaki tu kujipa moyo, huyu watu wanamsifia hapa mjini mtaalamu, inawezekana huyu wangu ana tatizo kubwa, ndio maana akapewa dozi kubwa mpaka ya kushikwa shikwa. Hamnaga dozi ya hivyo. Lakini sharti nyingine vile vile wanasema alla yakshifa min jasadiha illa lilhaja, asifungue katika mwili wa huyo mwanamke isipokuwa patakapokuwa na haja. Kwa hiyo kila kitu kinakadiriwa kwa dharura yake. Patakuwa na dharura ya kufanya hivyo, inaweza ikafanywa kimatibabu kama ilivyo hivi sasa. Hata daktari wa kawaida tu wa madawa ya kisasa huyu, haya yote yanamhusu. Asimfungue mwanamke mwili wake ila panapokuwa na haja. Anataka kumpiga sindano ya mkono, basi mwanamke afungue tu hapa mkono apigwe sindano, au sindano ya makalio, kile kiasi ambacho kinahitajika. Lakini kuna wengine na ni Waislamu, wao wanafarijika kabisa kuipoteza stara ya mwanamke, awe wa Kiislamu au asiwe wa Kiislamu. Na kuna madaktari wengine hicho ndicho kilichowafanya wasome udaktari, kwamba kule utawachezea wake za watu. Haya ni bora yakazungumzwa na wale wasiokuwa Waislamu kuliko na Waislamu. Kwa hiyo hata madaktari wa hizi dawa za kisasa haya wanatakiwa wayajue kwamba usimfungue mke wa mtu au binti ya mtu au mama wa mtu isipokuwa kwa kadiri ya mahitajio kimatibabu, kwamba huyu dawa inatakiwa ipite sehemu fulani kwa sindano, basi ifunguliwe tu hiyo sehemu, isiwe ni fedheha na kashfa na kumuaibisha. Njia ya pili ya kutibu, tumesema njia ya kwanza ile ya kuweka mkono, Njia ya pili, qira'atu ruqya 'ala al-ma, ni kusoma ruqya kwenye maji.
Au kingine chochote tofauti na maji, almuhim liquid, kimiminiko au kimiminikwa. Nani anakimimina? Si mpaka kimiminwe ndio kinimiminika, yani kinamiminika chenyewe. Haya, kinimiminika. Almuhim kimiminika hicho kiwe ni cha halali, maji, juisi, asali, au hata anaweza kusomewa kwenye mafuta akawa anajipaka kama ni mafuta, maji anaogea au anakunywa. Njia hii nayo vile vile inafaa, na anasema kuna baadhi ya athari zinazoonyesha kufaa kwa njia hii. Ameeleza Ibn Abi Shayba kwenye Al-Musannaf na Al-Imam Al-Qurtubi kwenye Al-Jami' li Ahkam Al-Quran kwamba Bi Aisha radhiyallahu anha kanat la tara ba'san an yu'awwadha fil ma' thumma yusabbu 'ala al-marid. Bi Aisha alikuwa haoni ubaya ruqya isomwe kwenye maji kisha amwagiwe maji yale mgonjwa. Wanasema njia hii ya pili mara nyingi hutumika labda mgonjwa yuko mbali au kumsomea njia ya kawaida anasumbua, lakini hata katika hali ya kawaida inaweza ikatumika. Hapa katika kutumia maji kuna vitu tumeviongeza ongeza, hili zoezi likawa gumu. Miongoni mwa mambo ambayo yanasemwa kwamba maji yakishasomewa haifai kuongezea maji mengine. Yaani ukiongezea ile ruqya unaipunguza nguvu. Sawa na kuongeza maji kwenye maziwa, unaichakachua ruqya. La, inafaa. Inawezekana ukasoma ruqya kwenye maji lita 1, ukachanganya maji kwenye maji mengine ya lita 20. Unasoma, yani unafanya hivyo wala hamna shida. Lakini katika mingine watu ambayo wanaeneza kwamba maji ya ruqya hayachemshwi. Ukiyachemsha ule mvuke unatoka ile ruqya. Yaani ule mvuke ndio ruqya ile inatoka. Sasa inawezekana kweli una ndoo nzima Arusha hii alfajiri kuna baridi, unatakiwa uoge na maji ya ruqya hayo, labda umepangiwa dozi asubuhi na jioni, utajikuta unaoga na maji baridi, unaweza ukafia mbali. Kwa nini? Kwa fatwa hizi za ajabu ajabu. Kwa hiyo maji ya ruqya yanachemshwa, yanapashwa moto kama ni ya kuogea mathalan, pale ambapo patakuwa na haja ya kufanya hivyo, wala hii haiathiri katika kile kisomo kilichosomwa kwenye hayo maji. Jambo jingine wanasema haifai kuoga na maji yaliyosomewa bafuni. Haifai kuoga nayo bafuni. Hii pia si sahihi. Unaoga nayo popote pale unapooga kila siku. Kama unaoga uwani utaoga uwani, kama bafuni utaoga bafuni, kama unaoga chumbani pia utaoga chumbani, popote unaoga nayo. Kwa nini? Sababu Qur'ani iliyosomwa kwenye yale maji sio Qur'ani ambayo inaweza ikashikwa kwamba tumeitoa zile aya ndo hizi, wala hazionekani. Iko pale maanawi, sio hisi. Ikiwa ni hivyo, haya maji katika uhalisia ni sawa na maji mengine, lakini kisheria ni maji ambayo yana ruqya. Kwa hiyo inaweza kuoga nayo bafuni, sehemu nyingine yote. Haina maana kwamba ukioga ndo umeidondosha suratul Fatiha imeingia kwenye shimo la choo. Hapana. Yale yanayodondoka ni maji kama maji mengine, yana dawa tu kimaana, hayana dawa kihisi. Msahafu ambao unashikika hivi ndio haufai kuingia nao sehemu ambazo si salama, si safi. Lakini yule ambao haushikiki, sawa na msahafu uliopo kwenye simu yako, simu unaingia nayo bafuni, almuhimu huja ufungua tu hapo, lakini huko ndani ya memory unaingia nao. Au umehifadhi Qur'ani kwenye kichwa, wewe itakuwa hujisaidii kwa maana hii. Lakini hata waliohifadhi Qur'ani wanaenda chooni bila ya tabu yoyote na wanajisaidia. Kwa hiyo haya maji yaliyosomewa hakuna nongwa kuogewa bafuni, mtu ajisikie huru, aamue tu mwenyewe kwamba siogi bafuni, naoga sehemu nyingine, lakini hamna katazo hilo kisheria. Njia ya tatu, aljamu bainahuma, ni kukusanya baina ya hizi njia mbili, ya kuweka mkono na ya kusomea kwenye maji kwa ujumla. Baada ya kuyajua haya, twende kwenye sifatul mualij, sifa ambazo anatakiwa awe nazo yule anayesoma ruqya, mganga huyo anaitwa mganga, atabibu yani mganga.
Sababu mganga sio jina baya, ikiongezwa wa kienyeji ndio linakuwa jina baya, lakini mganga ni Kiswahili sanifu kwa maana tabibu. Wanatumia hata mganga mkuu wa hospitali fulani ameeleza hivi na hivi, mganga wa hospitali fulani. Kwa hiyo mganga ni tabib. Sifatul mualij, sifa za mganga. Sifa ya kwanza, an yakuna ala aqidati salafi salih, awe salama katika itikadi yake kwamba huyu kweli ni mwanasunna. Kwa hiyo kule kuwa mwanasunna kuna kufanya umdhanie kheri. Kabla ya hapo yeye mwenyewe kutamfanya ruqya yake aiandae kisheria, sababu anajua lipi linafaa na lipi halifai. Lakini leo ukienda kwa raqi ambaye si mwana sunna, unatarajia nini? Utapigwa tu. Kwa hiyo hili linatakiwa kuzingatia ama kuzingatiwa. Je, huyu raqi ni mwana sunna? Akiwa ni mwana sunna, yanafuata mengine. Sharti la pili wanasema, au sifa ya pili, an yakuna aliman bi ahwali aljinn, awe ana maarifa juu ya hali za majini. Majini wanahadaa, majini wanahadaa. Lakini utakuta wale ambao si wataalamu pia katika haya, mara nyingine wanawatesa wagonjwa. Mgonjwa anaweza akala kichapo cha haja kwa dhana kwamba analitandika dudu, lakini kama jeraha yatabaki kwa jini au yatabaki kwa huyu mgonjwa? Yatabaki kwa mgonjwa. Kwa hiyo huu wote unakuwa ni ufahamu finyu katika kuyatambua masala yanayohusiana na majini. Mwingine anamsomea mgonjwa mgonjwa kapandisha, jini linamchimba mkwara yule anayesoma. Wewe ukijifanya kierere, nikitoka hapa nakuja kwako, sema basi aishe, baki huko huko. Wenyewe wazoefu wanasema hamna jini anatoka kwa mtu anaingia kwa mtu fi nafsi alwaqt. Sijui mimi, wataalamu wanasema hivyo. Lakini kwa yule ambaye ameamua kufanya hii shughuli anatakiwa ayajue haya. Na mara nyingine majini wanahadaa. Alimamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanasema kuna kipindi alikuwa anamsomea mtu ruqya, jini likatamka kwamba nitatoka hapa kwa baraka zako. Akaambia sina baraka, nimetoka hapo kwa kumuogopa Mungu. Na maana ingekubali ingekuwa tayari ameingia naye katika mlango wa ushirikina. Kwa hiyo an yakuna aliman bi ahwali aljinn, huyu anayesoma anatakiwa azitambue hali za majini na hila zao, kwamba likija hivi naenda nalo vipi, likija hivi nalibanaje. Lakini vile vile katika kuzitambua hali za majini, siku zote anayesoma ruqya hasomi ruqya ili anayemsomea apandishe. Anasoma ruqya ili anayemsomea apone, na kupandisha si sharti la kupona. Waqul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. A'udhu bika rabbi an yahdhurun, rabbi nikinge wasihudhurie hawa majini wakaja kunisumbua. Kwa hiyo wewe unayesoma isiwe nia yako huyu mtu apandishe, nia yako ni kwamba huyu mtu apone hata bila ya kupandisha. Lakini ikitokea akapandisha, basi mambo mengine yanafuata baada ya hapo. Kuna sharti jingine wameliweka hili, nafikiri ni kwa ajili ya usalama zaidi, an yakuna mutazawijan. Wa huni ruqya marufuku, yani wewe huna mke alafu unasomea ruqya wake za watu, kuna usalama kweli hapo? Sheikh Wahidi ametaja hili sharti. Inawezekana sharti hili ni nyongeza kwenye maboresho, ili yule anayesoma awe na qanaa na asiwe na jicho kubwa la kuangalia labda mabinti za watu au sababu katika sehemu zenye fitna ni kwenye hizi ruqya. Tuna habari nyingi tunazosimuliwa kwamba mtu kamsomea binti, baada ya hapo binti kapona na mchimba mkwara. Umehangaika sana wewe hujapona, umekuja kwangu hapa, si unaona umepona. Sasa ukitaka siyarudisha wewe kubali kuolewa na mimi. Wengine huzawadiwa tu kwamba huyu tumetaabika naye sana hajapona, alhamdulillah Allah kaleta taufiki, umemsomea kapona, chukua. Kama utapewa na nafasi ipo na unamudu, oa. Lakini lisiwe lengo lako ni hilo.
Nafikiri ndio maana likawekwa hili sharti, an yakuna mutazawijan, awe na mke ameoa. Sababu hii, kwa nini hii inamsaidia pia kujilinda na kujiheshimu. Ndio maana katika masharti wanasema mulaziman lidhikrillah, sharti jingine alazimiane huyu almualij na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutengeneza kinga. Maana yake unapoingia katika majali ya ruqya umetangaza uadui na mashaitani. Kubali kataa, ndo hivyo, wanakujua kwamba huyu ndo yule adui yetu. Kuna bwana mimi ananisimulia ajabu, anasema siku hiyo tuko naye madrasa, ameitwa sehemu fulani akasome ruqya, ametoka anafika njiani yuko peke yake, alichezea konzi, hajui konzi ile kapigwa na nani. Jini huyo. Inawezekana umetoka huko bila adhkari, au mtanambia hii konzi kapigwa na malaika, wamekosana nini na yeye anakwenda kufanya khairi. Kwa hiyo inawezekana shetani anakuvizia wewe hujitambui maskini. Kwa hiyo unatakiwa udumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana limewekwa sharti la ndoa, kwa sababu linakusaidia pia katika hili. Unapokuwa na ndoa unapata utulivu, mambo yako yanakwenda vizuri kiimani, unakaa vizuri. Sharti jingine muhimu anasema ikhlasun nia. Wakati ruqya inasomwa, mtu anatakiwa aitakase nia yake kwamba anasoma kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nasoma nikimtaraji Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atamponya huyu mgonjwa. Na hii ikhlas inaondoa yale majivuno kwamba mimi hapa mjini ndio kiboko ba. Na wengine husikia raha wakisifiwa hivyo kwamba hapa utazunguka, lakini lazima uende kwa fulani ataponea pale. Hakuna raqi ambaye anaweza kumponyesha mtu. Shifa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi tunazofanya ni sababu. Kwa hiyo Allah akijalia taufiki mgonjwa akapona baada ya wewe kumsomea, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekufanya sababu ya mja wake kufarijika. Wala usijipige kifua kwamba mimi ndo mimi hapa mjini wananijua. Kelele hizi zinatupa wasiwasi kwamba wewe kuna vitu vya tofauti unatumia tofauti na ruqya ya kisheria, sababu ruqya ya kisheria haikupi nguvu hizo, haikupi jeuri hiyo, wala haikupi mabavu hayo. Muda unatoroka sana. Tumalizie kwenye vipengele viwili vya mwisho kwa haraka haraka. Alamatu as-sahir. Sasa alama za kumjua yule ambaye si raqi wa kisheria, mbabaishaji. Huyu ndio anaitwa sasa mzinguaji. Hawa waliopita wanaitwa wazunguaji, eh? Huyu wa sasa anaitwa anazingua, huyu hazungui. Miongoni mwa vitu ambavyo unaweza kuwajua hawa unapokwenda, yasaluka an ismika wasmi ummik, nasaba yako anaiuliza kwa upande wa mama yako, sio baba yako. Wewe unaitwa nani? Hassan Muhammad. Ya mama yako. Kwa hiyo mtajie Hassan alafu na jina la mama yako. Ukiona umeulizwa hivi, kama viatu viko karibu vaa utoke. Kama huna namna omba ruhusa hata kwenda chooni usirudi tena. Umekwenda kwa mchawi hapo, kwa mganga wa kienyeji. Kitu kingine, yatlubu min almaridhi tazwidahu biathari min alathari almadiya, atamtaka mgonjwa ampe baadhi ya vitu, kama vile atamwambia niletee labda fulana yako unavaa ndani, au niletee kitana, au niletee baadhi ya vitu ambavyo labda huyu aliyekuja kwake anavitumia nyumbani kwake, au mchanga wa mbele ya nyumba yako pale unapokanyaga wakati unaingia. Hii ni ishara pia kuonyesha mtu huyo si raqi wa kisheria. Ishara nyingine, talabul hayawan bisifatin muayyana, ni kukuagiza mnyama kwa sifa maalum, na rangi zao zinajulikana, nyeupe, nyeusi, nyekundu. Lengo amchinjie shetani ili amridhishe. Kwa hiyo ukiona kuna haya pia kuwa na tahadhari. Unaweza ukatoa kichinjo kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unakithirisha sadaka ili angalau Allah akufanyie takhfifu, lakini haiwi katika masharti ya ruqya hii. Unaweza ukaona acha nifanye khairi fulani, nachinja, natoa sadaka hii, nafanya ile, si katika masharti, lakini kila unapojikurubisha kwa Allah, Allah naye anakupenda na inakuwa sahali kukufanyia khairi na kukuitikia Dua yako na maombi yako. Miongoni mwa alama zao ni kuinua sauti wanaposoma Qur'an, alafu wanaishusha sauti wakisoma vitu vingine ambavyo havijulikani nini. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Hapo katikati ananungunika tu, haijulikani nini. Alafu wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yuallimuna an-nasa sihr. Kama unasomewa ruqya sampuli unapigwa katika dini yako na katika kipato chako pia. Hii ni ishara kwamba raqi huyo si sahihi. Katika dalili na viashiria vya hawa wachawi ni kumwamrisha mgonjwa akae mbali na watu kwa muda maalum, kwamba wewe sasa unatakiwa siku 40 usionane na watu, hata mke wako. Tafuta sehemu ujitulize, unapikwa wewe, ukitoka unatoka safi. Na baadhi ya wale ambao wanatafuta mali wanapigwa hizi. Kwa hiyo unatakiwa uhame hata mji wako, kakae kwenye kijibanda tu hivi, unalala pale, hamna hata kibatali, na kweli utakaa. Na inawezekana baada ya muda ukaona mambo yako yanakwenda vizuri. Haina maana kwamba huu ni usahihi, lakini madamu akili yako inapotoka inaendelea kudidimizwa kwenye giza la upotevu. Lakini vile vile miongoni mwa viashiria kwa haraka haraka, nahyul maridhi an massi almai fatratan min az-zaman, ni mgonjwa kukatazwa kwamba usiguse maji, inawezekana kwa wiki nzima usiguse maji, ukigusa umeharibu tiba. Masharti haya pia ni masharti ya kiganga. Ukikutana nayo huyo ni mganga wa kienyeji, sio raqi. Lakini katika viashiria vingine, ikhbaru almaridhi an mushkilatihi, kumweleza mgonjwa matatizo yake kabla mgonjwa hajasema, si kwa viashiria anavyoviona. Sababu inawezekana kama wewe ni daktari ukimwona tu mgonjwa jinsi uso ulivyopauka, kaambia inawezekana hii labda homa sijui ya kitu gani au kitu gani, lakini baada ya hapo ukahakiki vipimo sasa, sababu kila maradhi yana a'radh, yana alama zake. Lakini huyu anakueleza mambo ambayo wala hayana viashiria, na mara nyingine anakueleza mpaka ulipotoka. Wewe unaitwa fulani bin fulani, umetokea sehemu fulani, una matatizo fulani. Taire, mganga wa kienyeji huyu, jiepushe naye. Lakini miongoni mwa viashiria vinavyowabainisha hawa watu ni ita'ul maridhi ashiya yuharriquha wa yatabakharu biha, ni kumpa mgonjwa baadhi ya vitu akavichome alafu ajifikize. Hii nayo pia haimo. Nimalizie na alama ya mwisho kwa sababu ziko nyingi na haya yote tunayajua kwa wale ambao labda wamepata habari za hawa wachawi na waganga wa kienyeji. Kupewa vitu ukavizike, havijulikani ni vitu gani. Sio kwamba ndio uchawi au ndio nini, unafungiwa tu vitu vya ajabu ajabu, wala usifungue. Nenda kazike kwenye ufuko wa bahari usiku wa manane, ukiwa labda huna nguo, na utakwenda utafanya hivyo. Huu ni ushirikina. Alama ya mwisho ya kumalizia, atakallamu ma ashkhas la tubsiruhum. Unaweza mara nyingine ukapewa fursa ya kuongea na watu ambao huwaoni na ambao waeleza shida zako. Mimi 1 2 3 4 5, labda sehemu kumejaa moshi wa udi au kitu mfano wa hicho. Unaambiwa wazee wamekuja wanakusikiliza, eleza shida zako. Ukikutana na haya ujue huyo ni mganga wa kienyeji. Ukiamua kubaki ni kheri yako kutaka kuiharibu dini yako. Alladhi nakhtimu bihi majlisana, la mwisho ambalo tunahitimisha majlisi yetu na ni mwendelezo wa hiki kipengele kabla ya kipengele cha mwisho, ni baadhi ya aina za matibabu ambazo zipo na si aina zinazofaa kisheria. Miongoni mwa hayo ni kuandikwa jina ya yule ambaye anaonekana labda amekuloga, amekutupia jini. Linaandikwa jina lake kwenye karatasi, alafu unapewa ukalichome lile karatasi, kwa dhana kwamba ukilichoma ile karatasi ndio umechoma hilo jini. Haya si matibabu ya kisheria, ni matibabu ya kishirikina. Matibabu mengine ya ajabu ajabu, tanwimu almaridhi fi alqibla wassalatu alayhi salata aljanaza. Mgonjwa analazwa huku kibla, alafu anaswaliwa swala ya maiti mzima yani. Lakini matibabu hayo inawezekana kuna wengine mshaswaliwa hii swala. Allah atusamehe.
Ukiswaliwa swala ya maiti, hiyo ruqya uliyofanyiwa sio ruqya sahihi. Na miongoni mwa matibabu vile vile, akhdhu bauli alhasidi watabakhuri bihi, kuchukua mkojo wa yule ambaye anahisiwa ima amekuroga au amekusudu amekupiga kijicho, alafu kujifukiza na huo mkojo. Mkojo unachemshwa, alafu unafinikwa, unafukizwa na nini? Na mkojo. Kwa nini? Wewe si una husda ya yule mtu? Kwa ili husda itoke lazima upate harufu mbaya inayotoka kwa yule yule aliyekuhusudu. Na miongoni mwa vitu vyenye harufu mbaya ni mkojo. Kwa hiyo sijui ukichemshwa harufu yake inakuwaje? Maana kabla ya kuchemsha hautamaniki. Sasa ukichemsha, Allahu almusta'an wa alayhi tuklan. Haya ni baadhi ya matibabu ambayo yanafanyika na si matibabu ya kisheria. Nafikiri kwa haya mawili matatu tuliyojaliwa kuyasema, inawezekana kukawa na faida na mwangaza kidogo kuhusiana na masala ya ruqya ya kisheria kwa ujumla wake. Hadha wallahu ta'ala a'lamu wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira. Ya kisheria. Nafikiri kwa haya mawili matatu tuliyojaliwa kuyasema, inawezekana kukawa na faida na mwangaza kidogo kuhusiana na masala ya ruqya ya kisheria kwa ujumla wake. Hadha wallahu ta'ala a'lamu wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.